Kamwe.
Leo anatoa sifa namna ambavyo Simba ilivyokuwa na ubora na inajua kuchagua au kusajili wachezaji quality. Na ili kuthibitisha maneno yake, na ndio maana ndani ya miaka mitatu wameishi kwetu hao kuja kufanya usajili
Wanatembelea Simba Sports.
kwa ubora. Na hii kuna jambo linatakiwa wana Simba tujifunze kwamba Simba tunakuwa na wachezaji quality player.
Kata ianze. Ehe.
Kinachohitajika ni kuwapa sapoti. Na mimi nataka nikwambie, wako baadhi ya wachezaji tukipiga thank you mapema watani hao wanawabeba.
Simba. Yaani mkawapa thank you mapema.
Tukipiga thank you mapema watani hao wamekaa wametega hivi. Wasikie kaa. Watu unajua Jonas Gerald Mkude nungunungu yule kichukua ngoma kiweka hapa kitua chini imetoa kama kabatini vile, mwanaume amehifadhi mayai yake. Ameitumikia Simba miaka 13. Walivyo mkataba na kukubaliana na Simba kaenda wapi?
Young Africans. Okay, Kisugu, moja kati ya habari ambayo pia imetrendi, lakini pia inaonekana kuna baadhi ya wanasimba ambao wameumia kweli kweli. Ni baada ya kiungo fundi Clatous Chota Chama kurimkia kwa watani zenu Young Africans, ambapo Yanga tumeona wameposti siku ya jana ikiwa Chama akiwa anasaini mkataba na Young Africans, lakini taharuki ikaja moja. Inakuwaje ametambulishwa Yanga wamemposti lakini hajatambulishwa official? Najua tunaelewa kwamba hawa kina Mukwala kina Joshua wanatambulishwa wakiwa na jezi, yani mtu anatambulishwa unaona kabisa kavishwa jezi ya timu husika. Lakini kwa Chama ikawa tofauti, lakini hata ukipita sasa hivi kwenye bio yake kwenye Instagram hakubadilisha ya kwamba yeye ni mchezaji wa Young Africans, bado inasoma Simba Sports Club. Hii ni moja kati ya kitu ambacho pia kinazungumzwa sana kuhusiana na Chama.
Unajua bwana, niseme kwenye wengi kuna mengi. Lakini katika hili mimi binafsi sio mtu wa Dar es Salaam Young Africans. Mimi binafsi sina mahusiano makubwa sana na Dar es Salaam Young Africans. Mimi nafikiri ungatafuta watu wa Yanga ndio ingekuwa vizuri zaidi kwenda kujibu hili jambo. Mimi sasa hivi nimesema mjadala wa Chama nimefunga. Mjadala uliopo mimi mbele yangu ni kuzungumzia Joshua Muntari, Steven Mukwala. Hawa ndio mali yetu sisi kama Simba Sports. Kwa hiyo kama utanipa nafasi kuzungumzia wachezaji wengine, kwangu inakuwa sio jambo la msingi, jambo la maana.
Lakini kuondoka kwenu na kusaini Young Africans ukiwa kama shabiki wa muda mrefu wa Simba, lakini pia mwanachama wa Simba, hii kwa upande wenu mmejisikiaje? Au kwa upande wako Kisugu umejisikiaje kuondokewa na mchezaji wenu pendwa Clatous Chota Chama?
Jambo mimi kwangu mimi kama Kisugu ni chukua kawaida. Kwa sababu nilifahamu toka mapema nini kinakuja katika mwaka huu, hususan katika mabadiliko makubwa katika usajili wa wachezaji.
Ulijua
Lakini lazima nikiri, Chama ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambao mchango wake ulikuwa mkubwa kwenye Simba Sports. Lakini pia naamini Chama ni mfanyakazi kwenye Simba. Siku zote asili ya mfanyakazi anafanya kazi kwenye maslahi, kwenye ajira yake. Kwa hiyo kama amepata sehemu nyingine na maslahi zaidi kuliko Simba, ni kumtakia heri na fanaka huko aendako. Lakini mjadala wa Chama Simba tumeufunga waandishi.
ni kweli kwamba Simba amekuwa hamumuhitaji Chota Chama,
Waandishi, mjadala wa Chama Simba tumeufunga. Mjadala wa Chama Simba Sports tumeufunga.
hamtaki kumzungumzia,
Sisi sote kama Simba Sports tumesema tunamtakia heri Chama aendako. Sio, umeelewa vizuri? Kikubwa sasa hivi tunazungumzia winga wa Chipolopolo Joshua Muntari. Eh bwana mwandishi, si unanielewa?
lakini pia ni wenu huyu. Tumeona jana msemaji wa Young Africans Ally Kamwe alikuwa anatamba katika jiji la Dar es Salaam kutoka Tandale mpaka Jangwani kwa mguu. Hii tu ni ile furaha ya kuweza kupokea saini, kupata saini ya mwamba wa Lusaka. Anatamba, umeona picha akiwa na busu kwenye mabango, anapoweka mabango Dar es Salaam. Nikasema ama kumbe Chama kwa Yanga amekuwa kivutio kikubwa hivi. Wananchi Yanga kumbe nao wana mahaba makubwa na mwamba wa Lusaka kiasi hichi.
Unajua kwetu kule mimi Mzaramo, kuna shetani mmoja anaitwa Kibwengo, kuna shetani mwingine anaitwa Kinyankela. Watu wa pwani wananielewa vizuri. Kazi ya Kibwengo kuna sehemu inaitwa ufukwe. Anaishi sana karibu ya maji Kibwengo. Yeye kazi yake Kibwengo Muda mwingi anawatisha wanadamu wenye akili timamu. Akiwaona anajifanya kuwafuata vile, lakini kibwengo kidundisha kwa mguu, mawili atakimbilia kwenye maji au atakimbilia wapi? Mapolini. Nimesema swala la Chama, wenye uwezo wa kulijibu ni watu wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna maneno magumu huwezi kuongea mbele ya kamera, lakini ukiandika S U S E M B A unapata neno usha. Ni maneno ambayo yameandikwa kwenye vitabu, lakini maneno yanayotumika. Sasa wewe mwandishi atafute ya maneno yanatumika kwa vitendo gani ambayo mwanadamu akifanya ili neno la ushamba liweze kufanyaje kutumika.
Kwa ushamba huo uko wapi? Young Africans au kwa semaji la Yanga?
No. Nimesema hivi, kwanza nimekupa hadithi ya Kibwengo pamoja Kinyankela, lakini baadaye nikakupa tafsiri halisi ya neno ushamba. Neno ushamba baada ya maandiko linakwenda na matumizi. Sasa wewe mwandishi tia akili ili mtu mawe mshamba aweje?
Kwani Simba Sports hamjawahi kuchukua mchezaji Yanga mkabandika picha zake barabarani mkatembea?
Subutu, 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 subutu.
Kwa ule ni ushamba.
Ahmed Ally apite na picha la mchezaji. Nachela mu, nachela mu, nachela mu. Simba ina watu wana brain. Simba ina watu wana standard. Masters wa kuandaa mambo tunaandaa. Mwaka jana tuliwabimbilisa kwenye kibegi, lakini mwaka huu kuna advertising nyingine inakuja. Lakini kikubwa ni waombe sana wana Simba. Jambo la msingi ni umoja kwenye Simba. Tunapokwenda kuzungumzia slogan ya umoja, tunapokwenda kuzungumzia slogan ya wazee wetu Simba nguvu moja, ni jambo lilikuwa la maana sana. Niwashukuru wana Simba kwa hiki ambacho kinachokionyesha. Hakika tarehe 3 mwezi wa 8 Simba Day katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa, kiwanja ambacho kimefanywa kazi kubwa na ukarabati mkubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu, wakishirikiana na waziri pamoja na baraza la michezo BMT. Niwaambie kuna burudani kubwa inakuja kupatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nimesema pale mbele kuna triple M, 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 M. Sasa hivi kuna M mbili. Kuna Steven Mukwala na kuna
Joshua Mutale.
M nyingine siri yangu.
Bwana, mimi nataka tumalizie na hili kwa sababu nisipokuuliza itakuwa nimefeli kweli katika kazi yangu ya uandishi wa habari, na itakuwa sikuwatendea haki watazamaji wa Bato TV, lakini pia mashabiki wa soka Tanzania. Bwana, juzi katika pitapita zangu kwenye mitandao nikapita katika Insta story ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, nikaona ameposti kipande chako cha interview, uko kuna maneno unayazungumza kuhusiana na yeye. Aliposti tu maneno ambayo yanaonekana kama Kisugu ulikuwa kama unamchana chana hivi. Nikasema hili lazima nimuulize Kisugu kwa sababu yeye ndo muhusika mkuu. Nikasema na mimi hili liwalo na liwe lazima nikamuulize Kisugu. Bwana, unadhani kwa nini Chama aliposti kipande kile ambacho kwa kimzungumzia yeye?
Mimi nafikiri yeye aloposti ndio ana majibu sahihi kuliko mimi.
Lakini aliongea ni wewe.
Sawa, mimi nimeongea, yeye akachukua akafanyaje? Akaposti. Yeye Clatous, yeye Chota, yeye Chama, yeye Mwamba Lusaka ndio ana majibu sahihi. Lakini katika yale maneno, kumbukumbu yangu niliongea vitu viwili, na hii ni uasilia. Nilisema katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ndani ya miaka 3 Clatous Chota Chama ametufanyia mambo makubwa. Na nikasema kwenye ligi ya NBC miaka 3 ambayo Simba tumefeli bila kuchukua taji, pia naye Chama amehusika, alikuwa ndani ya nini? Ndani ya timu. Hayo maneno mawili niliongea.
Kumbe ulimwagia sifa.
Hayo maneno mawili niliongea. Na nikasema mpira Chama ni kazi yake. Kama kuna maslahi sehemu amepata makubwa kuliko Simba Sports, aende. Hayo ndio maneno ambayo nazungumza. Sasa wewe mtafute Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, nini kilimvutia kwenda kuposti yale maneno?
Unaona comment zinapita pita hapa, Kisugu bwana mshamba sana huyo. Atasemaje Chama alikuwa duka Simba? Eti duka. Akasema hizi duka maana yake nini hizi? Eti
No comment.
No comment.
No comment.
Okay, bwana, mimi nataka tumalizie kitu cha mwisho.
Ikate. Yes.
Bana tumalize ndugu.
Okay. Tuna.